Tayari anaanza Hussein Kitumbula anajaribu kucheza lakini anafanya block. Bavo anayo mali, miguu ya kabumbu. Bavo cheza pembeni vizuri kujaribu kumtafuta Nikodem Kashindi, lakini cheza ndivyo sivyo, na tayari mali ni goal kick ya kwanza kabisa. Marechal TV na mimi ni Captain El Milagroso, na karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Young Boys. Na wanza golikipa wa Tout Petit Ames Kakozi Muni Kaskil cheza katikati, lakini ashaucheza tayari Nikodem, cheza Bavo Elias anaukosa, anayo mali Aucho Thomas Simbo, mali mezama nje tayari na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya G3 Sports. Simbi Thomas ya katikati kwake Khalidi Aucho, poreza mali ile Bawili aweka katikati, anafanya block tena Thomas, cheza vizuri Huseni Wasoke, Huseni tena mwekea winga mwingine Evariste Hussein anaucheza tayari captain jezi namba 17 ambaye ni Omari, anaanza katikati kwake Dina Omari captain, weka boli katikati, cheza vizuri Makambi anaokoa jahazi tayari Thomas anacheza ndivyo sivyo. Nikodem ondoka na boli, nahoza wa timu Elias Nyamachabo, nahoza tena, weka katikati kumtafuta Asokolo Dunia. Khalidi Aucho fundi wa kabumu anagonga kofi katikati pale, yuko mbele Bavo, lakini bado kuna purukushani kati yake na Ramadhani Asokolo, na tayari ameutoa nje, mali ya kurusha kwa faida ya G3 Sport. Thomas katikati jaribu kucheza Moon, tuliza vizuri sana Nikodem, lakini anakubali tena Hussein Kashindi Kitumbula Hussein, mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida G3 Sport tena. Thomas ile katikati, lakini cheza tayari Bawili Bakili dundisha kule, lakini cheza ndivyo sivyo. Sulemani anaweka katikati ya uwanja, anakutana na mwili nyumba Hussein Wasoke, cheza tena Ramadhani Kaskil Thomas Omari anakataa na nahoza, ondoka na boli vizuri, anacheza ndivyo sivyo. Ramadhani Kaskil cheza kwa juu, kuja golikipa na kwa wenye utulivu zaidi Ames Kakozi anaanza katikati ya uwanja. Khalidi Aucho fundi cheza nje na mali imezama, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Tout Petit, wote watoto kwa tafsiri ya lugha ya Kimombo. Omari na captain anaanza katikati, anakataa tayari mchezaji Hussein Wasoke, cheza tena vizuri, weka katikati Ferdinand jaribu kumtafuta Bakili, lakini golikipa mahiri anayo mali ile. Huyu ni Kitungano Jumapili Wasoke, cheza katikati Elias anampitishia Evariste, lakini Mpira una spidi kweli kweli na mpira utakuwa ni goal kick. Mwanza tayari Amisi kwake Muni Kaskil anawaita njooni kama vitani hivi, jaribu kucheza ya katikati kule, anaondoka na mali hatari kwenye lango la timu ya G3 Sport, anaingia Kabumu, anaweka ndani kule nje. Bakili Biaombe face to face na golikipa, lakini Kitungano anasema sijaugusa mpira ule, kwani nafasi ya wazi kabisa, lakini akashindwa kufanya vizuri. Ferdinand, ni kona kiki ya kuelekea upande wa timu ya G3 Sport, nafasi ya wazi wamekosa tayari. Dina cheza katikati ya uwanja, jaribu kugonga kichwa, ndivyo sivyo, anapiga kule makambi, lakini inaenda ndivyo sivyo, anapoteza tena. Nikodem yupo Dina, anaingia kwenye box, anamwaga maji katikati kule, anaokoa Stani na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Tout Petit tena. Bakili kwake Dinan ambaye mara nyingi tunazoea kuona kama captain, anampiga chenga Thomas, anaweka maji katikati kule, shafanya bloku tayari Asokolo Dunia, na mpira utakuwa ni goal corner kick. Piga kona naye jezi nambari 2 tena yule yule captain wa zamani wa timu hii ya Tout Petit, matokeo yakiwa bado ni 0-0. Cheza katikati kule na ukosa golikipa, na refa anasema ni foul. Yupo chini bado Kitungano Jumapili na anasimama, anaanza pembeni kwake Bewil Sahid, jaribu kucheza katikati, Asokolo anapoteza mali ile, jaribu kucheza lakini Suleiman cheza ndivyo sivyo, anayo bado, cheza Omari na nahoza Wasoke, cheza vizuri sana Ambe Bavo anajaribu kumwekea jezi nambari 19 Kashindi Nikodem, lakini mpira umekuwa na spidi kweli kweli na tayari itakuwa ni goal kick. Ameska Kozi goalkeeper wa timu ya Tout Petit ameanza tayari pembeni, jaribu kumtafuta Hussein, mali inapita, anaondoka na mali vizuri, amewekea vizuri sana Bakili, lakini cheza katikati kule, anayo anaweka kule, cheza ndivyo sivyo. Shabani Ngoi kosa utulivu tu, nafasi ya wazi anakosa. Kitumbula Jumapili mwekea moja kwa moja Stani Wasoke, cheza katikati, cheza ndivyo sivyo. Muni cheza tena Kasokolo Wasoke, mwekea Khalid Aucho Dr. Fundi, cheza katikati ili kumtafuta Evariste, lakini Muni anamwambia chukua gauni PD pale inayo tayari. Cheza Dina captain, kutana na Khalid Aucho, cheza mali tayari, mwekea vizuri Thomas, lakini amekutana na Ramadhani Kaskili, ukuta wenye uzito kweli kweli, na mali imezama nje ile. Thomas Asokolo, Thomas tena, cheza ndivyo sivyo, na mpira ni wa kutengwa mita 6 Mpira umeanza kwa mechi yao ya kwanza ilikuwa ni drone. Cheza vizuri Hussein Katadi na anakosa Khalid Evarist Wasoke piga chenga yeye kucheza nenda ndivyo sivyo, anakataa hatari Muni Bakili Bya Ombe. Cheza vizuri Evarist na anogesha vizuri Elias, akutana na Muni Kaskil Wasoke, akutana na captain, cheza ndivyo sivyo, anayo mali Evarist Makumbi Chanja. Cheza captain katikati, mali inapita Bavo, amewekea vizuri sana pesi biriani Evarist, cheza vizuri sana, jaribu kuondoka na mali, anaingia kwenye bosi, anaweka shuti kule nje. Jaribio nzuri hilo, lakini ni jaribio ambalo halikuzaa matunda kweli kweli. Nikodem kwa anajaribu kumtafuta golikipa, lakini mpira kaenda ndivyo sivyo. Kakozi Hamis Stani ondoka na mali vizuri, Elias cheza vizuri sana Bewil, mali nakubali, anachezewa foul. Evariste anamchezea ndivyo sivyo captain, na mpira utakuwa ni wa kuelekeza upande wa G3 Sports. Bado yupo chini mchezaji Omari, jezi nambari 17, baada ya kuchezewa mazambi na Evariste Hussein. Na mwanza tayari Evariste anajaribu kucheza Shaban, lakini anauongeza vizuri sana kucheza tayari Nikodem kutana na Muni, mrefu kweli kweli, anaweka katikati, cheza vizuri Pewil, amewekea vizuri Zahidi Selemani Alembe, bado Alembe Selemani anayo mali. Bakili Bya Ombe wanapoteza mali ile, anacheza Bya Ombe offside. Offside hiyo Pewili Sahid anaanza tayari kwake Asokolo Dunia, cheza katikati vizuri Elias, lakini kaucheza Ramadhani Asokolo. Thomas Simbi rusha kwake Asokolo, pitisha mali Evariste anayo mali, anamwaga maji lakini offside ile. Jaribu kumtafuta mchezaji Thomas Simbi, lakini mipango haikuwa ni matumizi na kibendera line 1 akamwambia you are ready in position of offside. Anza katikati, cheza vizuri sana Dunia, anaucheza tari Asokolo. Muni anaukosa hatari kwenye lango la timu ya Tout Petit, ilikuwa amekiweka lakini ikacheza foul Evariste. Iliyopo nyuma ya Kabumbu Hussein, mwanzia tari Amis, weka katikati ya uwanja Khalid Asokolo, cheza vizuri sana, kutana na Alimbe, anacheza vizuri zaidi, ondoka na mali vizuri, cheza vizuri sana Bewil, Ile katikati nakubali Bewil Akel Magamaji katikati kule, Charibo Sifo anaweka kule, golikipa nayo. Huyu ni golikipa mahiri brother, cheza ndivyo sivyo. Shabani Ngoi tena na golikipa Kitungano Jumapili, lakini akacheza ndivyo sivyo. Na uanza tayari kwake Stani, cheza ndivyo sivyo. Alimbea anaondoka na kabumbu kwa spidi kweli kweli. Sulemani Alembe Magamaji katikati kule, anayo mali Jumapili na tayari ameanza. Evarista anasema niwekee huku, anakataa vizuri Omari, bado mpira unaishi toka nje tayari. Makambi Chanja Stani cheza Bawil Bakili Bya Ombe cheza ndivyo sivyo, fanya bloku tayari. Bewili Saidi ni kama composition ya Tout Petit, wanacheza ndivyo sivyo kwenye safu ya ushambulizi, wanaifuata mali vizuri. Ramadhani Kaskil amechezewa faulu na Nikodem Kashindi, ameanza tayari katikati. Hussein Kitumbula na uinua pembeni, zuia boli kwa control Bewil Thomas. Barista alikuwa mbele lakini kacheza ndivyo sivyo. Muni anaokoa jahazi, amedunda juu, anaucheza vizuri sana jezi nambari 5 Bewil anajaribu kucheza Thomas Simbi, lakini mipango sio matumizi. Kibendera anasema utengwe pale. Kakozi Amis kwake Hussein Kitumbula jaribu kucheza Bakili, lakini maana ndivyo sivyo. Captain Elias captain anamwaga maji katikati kule kumtafuta Evarist, wapo kwenye box Evarist, zuia ndivyo sivyo kwa jahazi Omari, mali ya kurusha kwa faida ya G3 Sports. Aliyo tayari kumtafuta Hussein Elias, lakini refa anasema simamisheni kwanza, naongea na Kibendera Mputu huku. Naambiwa captain wa Tout Petit maelekezo, namuuliza nini? Beki Omar na jezi nambari 17 cheza katikati, mpira unapita, anajaribu kucheza Elias Nyamachabo, lakini kacheza ndivyo sivyo. Tayari Hussein Kitumbula na ni kona ya tatu ile kwa faida ya G3 Sport. Ni kona kiki na tayari ameenda mchezaji Ramadhani Kabwe almaarufu Ahuchu Aucho, cheza katikati kule, mpira tayari ni goal kick.
Amis Kakozi, Hussein Kitumbula, Stani Asukolo Dunia, cheza Wasoke kwa Jahazi tayari. Ramadhani Kabwe, Evarist, cheza Wasoke, malipo nje. Kakozi Hamisi anaanza pembeni. Muni Kaskil cheza, amvisha gauni lakini vipimo vimekataa. Muni anacheza ndivyo sivyo. Evarist Bavo, Evarist cheza tayari. Captain Omari kuja na mali ile, weka waji katikati kule, Evarist Bavo cheza ndivyo sivyo, offside. Ilikuwa tayari kwenye position ya offside wakati akipokea pesi kutoka kwa Evarist, cheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni kona ile. Amis cheza ndivyo sivyo akijaribu kumtafuta Hussein Kitumbula. Nikodemo anamwambia hacha ucheze Stani unyuma, na kubaliana tayari na mawazo hayo. Cheza katikati Stani unyuma, ajaribu kucheza lakini anaukosa. Nyamachabo ondoa mali vizuri, captain jaribu kucheza lakini Bakiri kacheza ndivyo sivyo. Muni anakataa, anayo mali vizuri. Makambi Chan anayo mali, anacheza vizuri sana. Kitungano Jumapili Alimbe ambia subirieni kule mpira uanze chini. Thomas jaribu kumtafuta Bavo lakini refa anasema usiwe mwizi kiasi hicho, huo ni mpira wa kurusha. Kucheza lakini kacheza ndivyo sivyo. Elias Nyamachabo, mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Tout Petit. Kaskili Ramadhan Dina anaikosa, cheza Sokolo Dunia, cheza Bavo, anayo mali tayari. Elias anamwekea Bavo, jaribu kumwekea Evarist lakini Hussein kashindwa. Counter attack, cheza vizuri sana kijana mdogo kweli kweli. Suleiman anaingia tayari kwenye box. Suleiman cheza ndivyo sivyo kwa Jahazi Hussein Wasoke, na mali itakuwa ni corner kick. Ni kona 4-3 mpaka sasa hivi. Anaenda tena Ferdinand na captain wa timu ya Tout Petit Joras. Ameamrisha tayari na referee. Anaingia katikati kule, mali inapita ile. Evarist jaribu kuondoka na kabumbu, ikia vizuri Hussein, rudisha kule kule, anayo mali Kitungano, anaanza katikati ya uwanja. Omari Nahoza anakataa, anachezewa mazambi, chezewa mazambi Shabani Ngoi na beki Stani Unyuma.
Ni free kick ya nafasi nzuri kweli kweli, endapo labda wanaweza wakawa na maamuzi. Suleimani Alembe wanaambia tuangalie dakika.
Hiyo sio haki, hiyo sio haki, sio haki. Bili biru tumechi bili byo mutake ibikata dakika.
Meta
Ikata. Ikata.
Meta 5 ya kwanza.
Eh? 5 eh? Ile sawa. Ama miole vile.
Asoma nyuma ya mpira Suleimani Alembe anacheza kule ndani kule nje, off target ile, na tayari mpira ni goal kick. Kitungano Jumapili ameanza pembeni kumtafuta Bewili Sahid, cheza katikati ya uwanja, mali inapita ile.
Omweta mekya mdaga abu atanga e. Ina wala mweta ilungu man.
Eno mechi ndamu isenje ngana.
Amu se nyame meta meta na fujo ile ne atuli ile bakira ngie amtaka sinje mpira mwana. Ina wala
Refa anasema arudisheni mpira mita 5 pale.
Kwanza mechi cha deuxième division no meatulizana mama.
Anza unyuma, jaribu kumtafuta Thomas, cheza vizuri Thomas, mwachia Bavo, aondoka na mali Bavo, tafuta box hatari kwenye lango ya timu ya Tout Petit, lakini wamepishana wote na gari la mshahara. Dunia Kaskil amewekea Evarist, anajaribu kupiga chenga Muni, fanya block na tayari Ngoi Shabani alikuwa amefika kwa mali ile. Makambi Chanja Stani, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Tout Petit. Suleiman anamwachia Ramadhani ya Sokolo, weka kumtafuta Dina, anatuliza mali ile vizuri, lakini mipango imekutana na Auchu. Bavo anafuata mali, lakini Hussein Kitumbula pia amefanikiwa kucheza mpira ule. Bavo ameanza tena kutafuta Elias, acheza tayari Ramadhani Kaskil, mali inapita ile, cheza vizuri sana Shaban, mali inapita ile. Bakili Bya Ombe ondoka na mali ile, amewekea vizuri sana Alembe Suleiman, cheza katikati kule, anafanya block vizuri Dunia Sokolo, Dinana ukosa ule. Captain jaribu kucheza lakini Evariste tayari ameokoa. Nikodemu Kashindi Muni, cheza vizuri captain. Machechari Omari, offside ile
Ngase kwa list ya no mama. Ngase kwa list ya no mama.
ni returning offside, alikuwa anatoka kwenye position ya offside. Nyuma Stani anakataa Omari captain. Dina Kabwe, cheza vizuri Khalid Auchu, Omar Captain, cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya G3 Sport. Hussein Wasoke kwake Stani Unyuma na magabaji katikati huku mali inapita ile. Ramadhani ya Sokolo anagonga kofi lakini mali imezama nje hii. Wameanza tayari. Ambe Msenwa, cheza ndivyo sivyo. Sokolo Dunia amwachia tayari Thomas. Katika katikati Thomas. Monica Skile kanga vizuri. Monica Skill weka katikati ya uwanja, Thomas anakataa. Dina naweka pale pale Khalid Aucho. Thomas Dunia Asokolo anakutana vizuri, anacheza vizuri sana, tackling moja maana, anamkaanga, anapiga kofi kumtafuta Bakele. Bakele anampa Suleiman. Suleiman anatafuta Bakele lakini shacheza vizuri tayari Dr. Aucho na mali mezama nje ile. Alikuja katikati kule, aficha mali vizuri Bya Ombe Bakele. Verdina gonga kisigino biliani lakini hakina faida. Ramadhani Kaskel Muni cheza ndivyo sivyo, Bavo foul. Matokeo yakiwa bado ni 0-0 hapa kwenye uwanja wa Young Boys, uwanja wa Mkapa, kati ya Tout Petit na G3 Sport. Cheza katikati, pitiza kabumbu ile, tuliza zaidi Bewil Evarist Hussein jaribu kumtafuta Bavo ambaye leo yupo kama center strike. Anayo mali bado Bavo, anamkaanga, anaweka katikati kumtafuta Elias Nyamachabo, poteza mali ya Sokolo. Dina Muni kwa kwenye position ya offside, ndio maana kashindwa kufuata mchezaji Bakiri Biaom. Cheza ndivyo sivyo. Dina bado kabumbu inaishi. Suleimani Alembe anamwambia njooni sasa. Suleiman amecheza pesi ambayo ni maharage kweli kweli, anasema sikupitishi Hussein. Dr. Khalid Aucho anaficha mali lakini anachezewa faulu na Alembe Suleiman. Pewil Ramadhani Kabwe katikati vizuri kwake Dunia, cheza vizuri sana kwake Thomas Simbi, anamwekea Nikodem Kashindi lakini mpira umetembea kweli kweli na Kakozi Amis tayari amechukua mali, ameianza kwake Hussein, cheza ndivyo sivyo. Hussein ameudaka Dina na ni free kick Dunia kwake Thomas, anajaribu kwa mbali Thomas, tuliza vizuri Amis Kakozi na tayari ameanza katikati ya uwanja. Thomas cheza vizuri Elias ondoka na mali lakini purukushani Bakili weka maji katikati, Daudi anakataa. Dina Dr. Khalid Thomas Nikodem cheza vizuri sana Elias, Captain Elias fanya block tayari. Dr. Aucho Bakili cheza ndivyo sivyo, chukua mali ile Suleiman amwambia wazungu wameishi mguuni.
Cheza ndivyo sivyo, ameudaka Bewili Sahid. Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya G3 Sport na ameonyeshwa kadi nyekundu nani?
Bana bambiambia kama pole pole.
Jonas Ferdinand. Dina Jonas kwenye nafasi ya kucheza free kick. Jonas anaicheza kule nje, mpira ambao hauna madhara, lakini ni free kick ya tatu ile wanacheza ndivyo sivyo timu ya Tout Petit, na mpira ule utakuwa ni ameanza tayari Kitungano Jumapili, na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika kati ya G3 Sport dhidi ya Tout Petit. Mimi ni Captain El Milagroso na
Receiver tayari. Wait, unapita pita huku.
karibu sana dakika 45 za kipindi cha lala salama kati ya G3 Sport dhidi ya Tout Petit, mechi ambayo ni ya mshike mshike kweli kweli. Matokeo ya kipindi cha kwanza akiwa bado ni 0-0 na tayari ameanza kutimua vumbi hapo kwenye uwanja wa Young Boys. Mpira upo chini ya umiliki wa timu ya Tout Petit. Goalkeeper Amis Kakozi ameanza katikati ya uwanja, jaribu kucheza Ngoya na ukosa. Khalid Aucho anacheza lakini Ngoya anacheza ndivyo sivyo. Ramadhani Kabwe, Dr. Khalid Aucho, Dunia Kaskil ya katikati, Muni kwa Jahadhi Stani jaribu kuzuia, anazuia ndivyo sivyo. Evarist cheza Omari Pavo Magamaji katikati kule, mwambie Hamisi njoo. Mpira umezama nje. Tanzania anataka sana drone wakati mechi ya kwanza najua walicheza ndivyo sivyo, walienda 1-1 dhidi ya Mumbai City. Kakozi Hamisi ameanza pembeni kwake Kaskile Moon, cheza Muni Thomas Dunia anaucheza Ambe Muni tena katikati ya uwanja Evarist Hussein anajaribu kumwekea Captain Elias Nyamachabo. Hussein tena weka katikati, nenda ndivyo sivyo. Kaskile anaondoka tena kwenye lango la timu ya Tout Petit. Kaskile weka goli kule! Kimbo Nikodemu Kashind walicheza ndivyo sivyo, na jezi nambari 19 akasema hii ndio nafasi niliyokuwa natafuta. Weka shuti kule, golikipa hana usemi zaidi ya kuona mpira, nyavu zinavimba tu ehu. 1-0 kwa faida ya timu ya G3 Sport. Hichi ndio kipindi chenye maamuzi. Tout Petit alizichezea kipindi cha kwanza, lakini tayari wanauona sasa moto wa G3 Sport, na tayari wamerudi tena center.
Arudi center tena, Bakanja ni Makambi, cheza ndivyo sivyo. Bavo acheza vizuri sana kumtafuta Evarist, acheza vizuri sana Evarist, anamwachia tena Captain Elias, anawakaanga wote, weka katikati, nenda ndivyo sivyo, anacheza vizuri sana beki wa pembeni Hussein Wasoke, ondoka mali dunia Lupaso Stani Moni, cheza vizuri sana Stani katikati ya uwanja Sokolo Wasoke, kutana na Suleiman, amecheza mazambi Hussein Wasoke akimchezea jezi nambari 77 mgongoni Bakele Byaombe, na alikuwa anaanza tayari Selemani, lakini kuna mchezaji yupo chini pale Ambe Msenwa wa timu ya Tout Petit, baada ya kukutana na Dr. Khalidi Auchu, simama tayari Suleiman Alembe Suleiman nyuma ya mpira, anauanza tu kwake nahodha Omari, piga chenge na kubali ile, lakini ilikuwa yenye wasiwasi kweli kweli. Weka kifuani Wasoke, Dr. Auchu, Moni Eliasi Nyamachabo, ondoka na mali, cheza vizuri Suleiman anaweka huku, lakini mawasiliano ni madogo zaidi. Mali ya kurusha kwa faida ya G3 Sport. Hussein Wasoke ondoka na mali, Bavo yupo mbele, ana bado anayo Bavo, hatari kwenye lango ya timu ya Tout Petit. Cheza ndivyo sivyo, akawa amekutana tayari na golikipa, lakini kacheza ndivyo sivyo. Golikipa Kakozi Hamis
Michael Seni. Michael Seni.
anaweka chini pale,
Naitwa hapa. Nyo tokeni hapa. Nyo msti. Oyo.
anaanza Omari Nahoza, anaitikia vizuri sana Hussein Wasoke. Bavo cheza pembeni vizuri, jaribu kumtafuta Thomas Simbi, lakini maji yamezidi unga na tayari mali itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya wote watoto.
Kuna firimbi hapa. Kuna firimbi. Kala kai basi moina bwana.
Ni mali ya kurushwa kwa faida ya Tout Petit, lakini pia wanafanya sub. Anatoka mfungaji wa bao Kashindi Nicodem ambaye amevalia jezi nambari 19, lakini pia nafasi yake inachukuliwa na jezi nambari 8 Didier. Tafsiri za kimombo zinasema nini kilicho chukua nafasi vizuri na kufanya cover. Sub ya kwanza ya mchezo amecheza ndivyo sivyo Dunia Asokolo akimchezea Ferdinand Jonas.
Asukula yose ngina. Ina toshime.
Muni Kaskil nyuma ya mpira,
Shiko basi yemo, shiko basi.
refa anamwambia tuliza mpira ule.
Tachina oze. Nyo si mewa.
Muni Kaskil anaanza katikati ya uwanja, mali na pita ile, anakataa Stani, wanawacha udunde tu, cheza ndivyo sivyo. Muni anamwaga maji katikati tena, lakini huna madhara, mali imetoka nje. Mita 6 zinahusu mpira ule. Kitungano tayari ameanza kwake Stani Wasoke Hussein, Dr. Evarist, cheza vizuri sana Elias Wasoke Hussein na mwaga maji katikati kule, kataa Muni anajaribu kucheza Bakili, lakini acheza vizuri sana Suleimani anaikosa. Dr.
Dr. tena cheza vizuri sana Hussein Pavo Kitumbula Muni, cheza vizuri Lupaso, cheza katikati ya uwanja, jaribu kumtafuta Shabani Ngoi, anacheza ndivyo sivyo, mali tayari imezama nje, itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya G3 Sport, na tayari Simbi Thomas afuata mpira ule kwa ajili ya kusherehesha uwanjani. Arusha katikati kwake Dedie, first touch ile ya sabu ya kwanza. Ni mchezaji ambaye tumezoea kumuona akiwa kwenye first 11, lakini hii leo katoka kwenye mbao. Mali ni goal kick. Uwanja tayari Hamis Kakozi kwake Kaskili Muni. Muni anacheza katikati ya uwanja tena ndivyo sivyo, Elias Nyamachabo Pavo tafuta njia, cheza vizuri, maji yamezidi unga sasa na uji umekuwa ni Hamis Kakozi. Anza katikati ya uwanja kwake Captain Omari, endeleza na mpira ule Bakili nakutana na Stani Bewili Sahid. Bakili bado na mali ile, cheza foul na timu ya Tout Petit wanakuja kufanya sabu ya kwanza na wenyewe ya mchezo baada ya Dedie kuwasili uwanjani kumtoa mfungaji wa bao Nicodem. Sasa tuone nani anatoka toka jezi nambari 14 ambaye ni Hussein Kitumbula. Toka Hussein Kitumbula na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na mchezaji Amuri.
Kijana blaza huko tunaweza tuanze na baadaye tu.
Ni corner kick, ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya G3 Sport. Ferdinand anaucheza katikati kule, nani anaitikia? Cheza vizuri sana Thomas Simbi, lakini bado Ramadhani Kaskil yupo mbele ya mpira na alijaribu kucheza Bakil. Refari anatafsiri kwamba ile ni free kick ya kuelekea pia upande wa timu ya G3 Sport. Nyuma ya mpira anasimama nani? Shabani Ngoi. Ngoi Shabani nyuma ya mpira. Mashabiki wanalama ashaucheza wa wapi ule? Ngoi Shaban cheza vizuri sana, shida kucheza. Ramadhani Kaskil cheza vizuri, first touch ya Amri.
Lelo kubita.
Thomas Simbi anaokoa jahazi na mpira umezama nje, toka ni kurusha kwa faida ya Tout Petit. Shabani Ngoi cheza katikati ya uwanja. Suleiman Alembe cheza kwa Muni, lakini amefanya block tayari Dedie, na mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya Tout Petit. Anaucheza Thomas Suleimani Alembe, bara na mali, rudisha katikati kwa Muni, anamwaga maji katikati, Mun cheza tari, anayo mali Bakili, amwachia Amri. Amri anaweka katikati pale, lakini wamechezea madhambi.
Bile bya njola babu olo bimikela tema
Yupo chini bado, ingizo jipya Amri,
Je tuni juvere. Andikale mwa.
na anauguza jeraha Amri baada ya kuchezewa ndivyo sivyo. Mbele na madaktari, simama bwana.
No fair play ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Tout Petit. Captain Omari alikuja katikati, lakini Hussein Wasoke amejaribu kugonga kichwa na akamalizia Khalid Dr. Aucho Kabwe Ramadhani Suleiman Alembe anaucheza tena Dr. Ani Hussein, na mpira utakuwa ni wa kurusha tena kwa faida ya Tout Petit ambao wako nyuma kwa bao 1-0,
Sasa mbele yo mono se abwana icha otwe.
ambaye ni mali ya kurusha, lakini huku ni Afrika. When the ball is out you have to wait it for long. Omari captain jaribu kumvisha gauni, lakini Aucho acheza mazambi. Free kick ya kuelekea upande wa timu ya G3 Sport tena. Yupo nyuma ya mpira tayari Dina Jonas uzi nambari 2 akisubiri maamuzi ya refari. Ukuta wa kuzuia simama Hussein, lakini pia Asokolo Dunia. Ni foul free kick, nafasi mbaya kabisa ya kuelekea upande wa timu ya Tout Petit, na tayari amesimama Ramadhani Kabwe almaarufu Aucho. Subiri tuone, wanatafuta mzani wa kulevel wa kuweka ukae sawa, na ndio itakuwa ni direct qualification upande wa timu ya G3 Sport. Khalidi Aucho nyuma ya mpira, ana ulevo juu kule, amempush lakini hajaona. Cheza kapteni katikati kule, offside. Cheza vizuri sana nahodha Nyamachabo Elias. Ilikuwa ni moja kati ya rocket ambazo labda unaweza ukasema inaweza ikazaa matunda. Ameanza tayari Hamisi Kakozi kwake Omari. Cheza vizuri katikati, cheza ndivyo sivyo. Ambe Omari Aucho anacheza ndivyo sivyo. Seleiman mawanja ya Afrika, Dr. Khalid Aucho Dunia anapigwa chenga biriani, Ambe anaambiwa fata brother. Cheza ndivyo sivyo. Amur cheza katikati kule, Ledien cheza ndivyo sivyo. Ambe Moni cheza vizuri sana, weka katikati kule, cheza ndivyo sivyo. Dr. anatulia, ameweka katikati, cheza ndivyo sivyo. Captain Nyamachabo cheza ndivyo sivyo. Hussein Suleiman Hussein tena cheza vizuri sana katikati, Dedie level huku offside. Alikuwa tayari ameotea Bavo. Amuri Omari koja kufanya sabu ya pili, anatoka Bakili pia Ombe. Toka nani huyu? Toka Bakambi Chanja, na nafasi yake itachukuliwa na Amimu. Ianza tayari Chanja, cheza katikati, Omari ameuzuia Ferdinand, ndio imekuwa ndivyo sivyo. Anayo mali, cheza katikati, Ambe Dr. Aucho weka pembeni pale, Na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya G3 Sport. Hussein Wasoke weka pembeni,
Sure. Jambo. Karibu.
cheza ndivyo sivyo,
Jambo jambo.
kuchezewa mazambi tayari Bavo. Nyuma ya kabumbu ni Dr. Khalid Aucho. Amemlishwa tayari na referee. Aucho anacheza katikati kule, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni goal kick. Ameanza tayari Hamis na amemwekea Captain Fantastic Bakili.